Rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye saumu na vile vile tukiwa na furaha tele. Leo ni siku ya furaha kubwa sana kwetu sisi Al-Yateem Project Group. Furaha hii yatoka wapi? Furaha hii ndugu zanguni ni baada ya kupata kutembelewa na mufti wetu tunayemtambua, shekhe wetu, kiongozi wetu Sheikh Omar. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu kufanya yale yanayostahiki kufanywa. Ama kiuhakika kwa kutembelewa na mtu kama yeye, sisi kwetu ni faraja kubwa na sisi kwetu ni furaha kubwa. Tunamtambua kwamba miongoni mwa watu makarimu na watu ambao kwamba mutawadhi, ambao kwamba wamemakinika kwenye kutenda mambo yao. Hatukusikia sifa mbaya kutoka kwao, na Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi na Mwenyezi Mungu azidi kuwasongeza mbele, na uhakika kwa kupitia ofisi yake mufti, wingi wa tafaidi na wingi wa tafaulu. Sina mingi ya kusema mimi isipokuwa namkaribisha mufti wetu kwa kumwambia falyatafadhal mashkuran majura Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi na furaha sana hii leo kutembelea Al-Yateem Welfare Group iliyoko hapa kwenye ofisi ya KANU mtaa huu wa Bakarani. Na Sheikh Muhammad Obo ni sheikh maarufu, kazi yake inatambulika, anafanya kazi kubwa ya kusaidia umma, na hawa ndio watu muhimu tunaowataka katika jamii yetu ya kileo. Bahati mbaya waharibifu ni wengi kuliko wanaojenga. Kwa hiyo tukipata wajenzi kama hawa wa mujtamaa, kwetu sisi inakuwa ni burhan, inakuwa ni mwongozo toshelezi ya kuona ya kwamba kweli kama umma wa Kiislamu tutapata kusonga mbele. Nimefurahi zaidi kuona na timu yake hapa, mashallah, vijana wakakamavu, wenye fikra kubwa, wenye fikra nyeti, walio tayari kuchangia kwenye kupeleka umma wa Kiislamu mbele. Na nipeane ahadi kwa taufiki ya Allah Subhanahu, ofisi ya kitaifa ya Mufti itashirikiana na watu kama hawa na wengine wowote ambao kwamba wana nia ya kuona kwamba umma wa Kiislamu unapiga hatua kila kukicha. Mwenyezi Mungu aibariki Al-Yateem Welfare Group, aifanyie wepesi katika mambo yake, kwa sababu hawana lingine ndugu zetu hawa wanalolifanya ila kutafuta radhi za Allah Subhanahu. Vijana ni wahitaji vile vile, na vijana wa leo ndio waume wa kesho, shubanu lyaum rijalu ghada. Kwa hiyo tunahitaji sana kuona vijana wanaajibika katika majukumu yao ya ujana, maajibiko yaliyo mema ambayo kwamba ni tija katika jamii yetu sisi ya Kiislamu. Tuna ziara na Sheikh Muhammad Obo ya kumzuru mjane miongoni mwa wajane. Naona tutalizungumzia hili baada ya kufikia huko insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Shukran, barakallahu.